Karibishe katika kipindi cha mchana. Mbele yenu ninamleta mtumishi wa Bwana Mwalimu Elikana Misana, ni mshiriki wa kanisa la Nambala, japo pia ni mtumishi katika chuo chetu cha Mandela. Ndiye aliyeguswa kwa ajili ya kuleta somo hili la pekee sana, unabii wa Danieli na wakati tunaoishi sasa. Sasa nisichukue muda mrefu, yuko na msaidizi wake atakayekuwa akisoma maandiko matakatifu, ndugu Christian Tadeo. Kwa hiyo ninawakaribisha wote kwa usikivu na unyenyekevu wa pekee. Mtumishi wa Bwana anapoenda kunena na kanisa, tuendelee kumwombea, tutabarikiwa. Karibuni sana, asante. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Napenda kuwasalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema yake na iwe pamoja nasi sote milele. Amina. Nipende kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekubali kutukutanisha tena katika masaa haya ya jioni hii. Nafahamu kuna wale ambao wanatutazama kupitia luninga ya kanisa la Nambala SDA, lakini pia wale ambao mnatutazama na umati huu kwa ujumla, nipende kuwakaribisha katika mfululizo wa vipindi hivi muhimu ambavyo kiuhalisia vinatutambulisha na kutuelekeza tulikotoka, wapi tulipo na tunakwenda wapi. Na mfululizo wa vipindi hivi vinakwenda kwa kichwa kisemacho ASOMAYE NA AFAHAMU. ASOMAYE NA AFAHAMU. Sote turudie, maana ni tuko darasani, eh? Hatuko kuhubiriana ila ni kufahamishana. ASOMAYE NA AFAHAMU.
ASOMAYE NA AFAHAMU.
Hebu hiyo sauti ijaribu kurudia akilini mwako. Jaribu kuitafakari. Kwa nini ASOMAYE NA AFAHAMU? Kwa sababu imeandikwa. Kwa sababu imefanya nini?
Imeandikwa.
Yote tutakayoenda kuyatazama hapa yameandikwa. Yamefanyaje jamani?
Imeandikwa.
Yameandikwa. Tuanze na fungu letu kuu ambalo ndilo msingi hasa kwenye kile kitabu cha Mathayo 24 na lile fungu la 15. Anazungumza nini?
24:15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Ikiwa wote mmefungua Biblia zenu na kulifungua hilo fungu, mtagundua maneno ya awali ya hilo fungu ambayo yamezungumzwa hapo, kuna yale yaliyowekwa katika mabano. Simeyaona eh?
Ndio.
Yamewekwa kwenye nini?
Mabano.
Kwa nini yawekwa kwenye mabano hayo peke yake? Ni msisitizo. Ni nini jamani?
Msisitizo.
Ni nini?
Msisitizo.
Ni msisitizo. Ni msisitizo ya kwamba asomaye na afanye nini?
Afahamu.
Mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli.
Daniel.
Alafu kwenye mabano, asomaye na afahamu. Haya maneno yalizungumzwa na nani? Ukisoma hiyo Mathayo 24 utagundua haya maneno yamezungumzwa na Yesu mwenyewe. Alikuwa wapi? Alikuwa katika mlima wa Mizeituni pamoja na wanafunzi wake. Ukisoma kuanzia lile fungu la kwanza utagundua wanafunzi Walimwendea Yesu faragani, si ndio jamani eh? Wapi?
Faragani.
Faragani. Na walipofika wakamuuliza, tuambie mambo hayo yatakuwa lini na ni nini dalili ya kuja kwako? Kitabu cha Mathayo 24 sura yote kinaelezea matukio ya mwisho wa dunia na kimegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Nilitamani ningekuwa na ubao pamoja na projector, tungekuwa tunaona hapa ni nini hasa, lakini nafikiri Mungu akisaidia kuanzia wiki ijayo, kwa sababu ni mfululizo wa masomo, tutaweza kuona kwa uzuri katika projector namna ambavyo huu nabii umegawanywa katika sehemu kubwa mbili. Moja, Yesu alizungumza habari ya kuangamizwa kwa Yerusalemu. Hiyo ilikuwa ni moja. Lakini hakuishia hapo, akawaambia na dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ambayo itakuwa ni ishara ya mwisho wa wakati na ulimwengu ulioharibika. Kimsingi, kwa nini Yesu alitoa tahadhari ya kwamba asomaye na afahamu? Alijua. Kwenye kitabu cha Yoeli 2 lile fungu la 28 mpaka 32, msomaji unaweza ukaenda pamoja na mimi hapo katika Yoeli 2 fungu la 28 mpaka fungu la 32. Tunatambulishwa hapa ni kwa nini Yesu anatutaka sisi tusome na tuweze kufahamu.
Yoeli 2:28 mpaka 32. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Naam. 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 Naam.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo.
Naam. Naam.
Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana.
Naam. Naam. Na sasa unagundua anazungumzia habari ya kuja kwa Yesu siku ya Bwana. Habari ya kuja kwa nani? Kwa Yesu siku ya Bwana. Tunajua ya kwamba kutakuwako nyakati za hatari, na Yesu hawezi kuja katika njia rahisi. Napenda tu niseme kweli kabisa. Nafikiri kumekuwa na mahubiri mengi ya kuwadanganya watu duniani kote, wakiamini ya kwamba Yesu atakapokuja watu watanyakuliwa tu na kisha wataenda mbinguni. Na kuna mafundisho mengine, wengine wameaminishwa ya kwamba mtu akifa basi kwa hakika hiyo ndio safari yake ya mwisho na anakwenda mbinguni. La hasha, haiko hivyo. Anazungumzia habari ya siku ya utisho, haitakuwa rahisi. Yesu alizungumza habari hii itakuwa ni siku ya kuogofya na siku ya kutisha. Sasa unaona, anawaambia watu, manabii wana wenu na mabinti na vijana wataona maono, si ndio? Watatabiri. Na wakisha tabiri, je, watatabiri yatabaki hivyo? Hapana, yaliandikwa. Yalifanya nini?
Yaliandikwa.
Yaliandikwa, yalitabiriwa zamani, yakawekwa katika maandishi ili iweze kukumbusho kwa kwetu sisi tuweze kuyasoma na kututambulisha hasa nini zinazokuwa dalili za kuja kwake yeye mwana wa Mungu na kwa ajili ya ukombozi wetu. Sasa Kimsingi yote hayo yaliyoandikwa yanaitwa kwa neno la nini? La unabii. Yanaitwa kwa neno la nini?
La unabii.
Ni kwa neno la unabii. Hata Yesu mwenyewe alisoma wakati anapoanza kuwafundisha mataifa na kuwaelekeza habari za wokovu, anapojiandaa kwa safari ya ukombozi pale msalabani na anapoanza kuhubiri, alisimama ili asome katika chuo cha nabii nani?
Isaya,
Isaya. Jamani, tuko pamoja eh? Alisimama ili asome katika chuo cha nani? Cha nabii Isaya.
nabii Isaya.
Kumbe na sisi tunapaswa kusoma, na unaona anatukumbusha kabisa ya kwamba asomae na afanye nini? Na afahamu.
Nafahamu
Ina maana tusiposoma tumekwisha. Tusiposoma tumefanya nini?
tumekwisha.
Ifahamike, tusiposoma imekwisha. Na Mungu ametupatia vitabu vya nuru. Cha kwanza kabisa ni Biblia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Petro ya pili, Petro ya pili sura ya kwanza fungu la 19 mpaka 21, utaona anatuambia habari hizi zilizo njema kabisa.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema.
Hebu sikiliza isha kwanza. Anasema tunalo lile neno la nini?
La unabii
La unabii. Alafu sio tu neno la unabii peke yake, ili neno ni imara. Ni nini?
ni imara,
Kama ni imara, tukilitazama kama taa iangazayo katika nuru, iangazayo katika giza, twafanya nini? Twafanya vyema.
fanya vyema.
Na kwa hakika niseme tu ukweli, sisi wanadamu ni wadhaifu. Ni wadhaifu. Hatutaweza kusimama katika kipindi kile ambacho Yesu amekisema, ambacho kimsingi tutakuja kukiona hapa katika masomo yanayofuata, ya kwamba kwa udhaifu wetu, ikiwa hatutakuwa na hili neno lililo imara zaidi ambalo Kristo amelitambulisha kwetu na analitaka sisi, anatutaka sisi tulisome ili liweze kuwa kama taa na nuru itakayotuongoza mahali penye giza, kwa hakika tutakuwa vyema na imara na salama. Hatuwezi kuwa imara ikiwa hatutalisoma neno hili, tutayumba. Endelea.
Mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Naam. Ndiyo.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sikiliza hiyo. Aha. Katika kitabu cha Yoeli 2 tunaona Mungu anatuambia kupitia kitabu, kupitia nabii wake Yoeli, anasema atawapatia wana uwezo wa kutabiri, atawapatia watu uwezo wa kutazama maono. Maono gani? Maana yake nini? Atawaonyesha watu nini kitakachokuwa kinakuja kuujia ulimwengu, hatari zote zitakazokuja kuukabili ulimwengu kabla siku ya Bwana haijaja. Atawapa uwezo huo. Na unaona, na hii ni kwenye kitabu cha Agano la Kale. Agano Jipya, Petro naye anasema Kristo atawapatia watu uwezo wa kuyafasiri hayo ambayo yalitabiriwa zamani na kuupata ulimwengu wetu huu wa leo, si kama wapendavyo, bali ni kwa kuongozwa na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Ni kwa kuongozwa na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Ni kwa kuongozwa na nani?
Roho Mtakatifu
Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu, si ndio jamani eh? Roho Mtakatifu ni nani?
ni Mungu.
Tunafahamu wakati Yesu anaondoka aliwaambia wanafunzi wa wakati ule akasema, nitakwenda, si ndio eh? Lakini Sitawaacha ninyi yatima, si ndio eh? Na kisha akasema nitawaachia nani? Msaidizi, huyo Roho wa kweli, si ndio eh? Naye atawaongoza kwenye kweli yote. Kweli ipi? Tunaona kwenye kitabu cha Petro anatuambia habari za unabii, neno ambalo tukilishika na kulitazama vyema kama taa iangazayo katika nuru, tutakuwa tumefanya vyema. Tutakuwa tumefanya nini? Vyema. Neno ambalo ni imara, roho ya unabii. Roho ya nini?
Ya unabii.
Ya unabii. Sasa Yesu mwenyewe alisema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomae na afahamu. Huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Lakini vile vile kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 kuanzia lile fungu la 7 na la 8, tunaona naye anatuelekeza habari hii. Ufunuo sura ya 22 fungu la 7 mpaka 8. Jamani, msishangae tunasoma mafungu mengi kwa sababu Yesu ametuambia asomaye na afanye nini? Yes. Kwa hiyo sasa kama tunasoma habari ambazo Yesu amesema asomaye na afahamu, basi ni sharti tusome. Twende msomaji.
Na tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Naam. Tahadhari nyingine hiyo tunapewa. Tazama naja Jamani, limetangulia neno gani?
upesi.
Tazama naja upesi.
Upesi.
Alafu
heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
aha, Naam.
Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo.
Oho, huyu alikuwa ni Yohana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na miongoni mwa wanafunzi ambao pia wanakuja kuonyeshwa habari hizi baadaye sana, baada ya kuwa Yesu amekwisha kwenda mbinguni, na wakati huu Yohana amefungwa katika kile kisiwa cha Patmo, enzi zile za utawala wa Rumi. Anaonyeshwa, ilikuwa ni wakati wa mwisho kabisa wa mateso yake kabla ya kufa kwake. Na wakati huu ukisoma kwenye historia kile zile za wafia dini, unagundua ni wakati ambapo Yohana ameshachemshwa kwenye mafuta, pipa la mafuta, bado hajafa. Wanamkuta jamaa yuko hai pale anapumua, na wakaona huyu jamaa hapana, hatutamuweza. Wameshampitisha kwenye kila aina ya mateso, lakini bado jamaa yuko hai. Na mwisho wa siku wanaamua kwenda kumfunga kwenye kisiwa cha Patmo, ili kwamba kule akifika apotelee huko, ataliwa na wanyama wakali na simba. Kile kisiwa ni kama sisi leo hivi Tanzania tulivyo na mbuga za wanyama. Let's say labda nichukulie mfano Serengeti au nichukulie Ngorongoro, sawa eh? Alafu imezingirwa, inalindwa na kuna maaskari game wako pale, si ndio eh? Wanailinda vizuri ile mbuga, alafu wakuchukue wewe mtumishi wa Mungu wakuweke kule, wakiamini ya kwamba utaliwa na wanyama wakali na utapotelea huko. Lakini mwisho wa siku ikawa kama paradiso kwa Yohana, na pale anaenda anakutana na Bwana na anamuonyesha mambo yatakayoweza kuukuta ulimwengu wakati ujao. Katikati ya mateso Yohana anakutana na Bwana, na Roho wa Bwana anamfunulia yale yatakayokuja kuukuta ulimwengu wakati ujao. Sasa Yohana anasema aliyatazama hayo, na anasema tazama naja upesi. Huyu ni Kristo mwenyewe aliyekuwa akimwambia Yohana habari hizi. Anamwambia tazama naja upesi, si ndio eh? Na mwisho wa siku kama anakuja, ni nini iliyo heri? Anasema ni heri hao wayashikao maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kitabu gani? Ni kitabu gani hicho? Ni kitabu hiki cha Biblia. Ni kitabu hiki cha nini?
Cha Biblia.
Kuna wakati tutakuja, wakati tunaendelea na haya masomo, tutaona namna ambavyo kitabu hiki kitakuwa ni kitamu kukila, lakini baadaye kitakuwa kichungu kama kwa Yohana kilivyokuwa kichungu, lakini mwisho wa siku tumaini la milele na hazina ya milele iliyoandaliwa kwa ajili yetu tutaweza kuirithi kwa furaha na yote yatakwisha. Ufunuo 1 fungu la 3. Huyu naye anatuambia habari hizi. Jamani, asomaye Mbona jamani mmekuwa wapole?
Afahamu.
Asomaye na afahamu. Ufunuo 1 fungu la 3 anatuambia nini?
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Hii ni mara ya ngapi tunayasikia habari ya asomaye? Hii ni mara ya ngapi? Hii ni mara ya 4.
Ya nne.
Hii ni mara ya ngapi?
Ya nne.
Ni mara ya 4. Sasa unajua hii naye ni machache tu, sio yote. Haya ni machache tu. Ina maana wewe ukikaa pale nyumbani kwako ukamsubiri Bwana Elkana aje akusomee, unayo hatari. Maana kama ni heri, kinyume cha heri ni ole. Jamani, ikitolewa heri, kinyume cha heri ni nini?
Ole.
Ole. Tahadhari tunayopewa ni heri asomaye unabii wa kitabu hiki na kuyashika hayo yaliyoandikwa humo.
Humo.
Kwa nini sasa tunapaswa kuyasoma haya yote? Kiukweli tumeshaona ya kwamba Yesu alikuwa akinena habari ya siku za mwisho, na tunaona zitakuwa ni nyakati za hatari sana, na ulimwengu utakuwa umeharibika. Sasa hivi bado tunaona angalau kuna kanuru tunakaona, lakini muda sio mrefu tutashuhudia machafuko ambayo hatujapata kuyashuhudia katika maisha yetu, na wala hata sio mbali. Msije mkafikiri kwamba ninaongea kumtisha mtu au mtu awaye yote, simtishi, ila ninaongea kweli iliyoandikwa humu. Ninaongea kweli iliyofanya nini? Iliyoandikwa humu. Na ikiwa yaliandikwa wakati ule yakatokea, je, hii siyo ishara na dalili ya kutuambia ya kwamba mambo haya ni kweli yanatokea? Je, ni mangapi yaliyoandikwa na tunayashuhudia kwa macho yetu? Yako mengi, si ndio jamani eh? Yako mengi. Sasa kwenye kitabu cha Amosi 8, kabla siku ya Bwana haijaja, zile siku za hatari zitatangulia. Zikishatangulia, ni nini kitatokea kwa habari ya athari juu ya neno la Mungu? Nini kitatokea? Kwa nini sasa tunapewa tahadhari ya kuyasoma na kuyashika? Je, kuna haja gani ya kuyasoma haya? Nini hasa kilichojificha nyuma hapo? Kwa nini tuyasome na tusisikilize tu tukapewa habari na kusimuliwa na kufanya nini kisha tukaamini na kuendelea? Je, ni nini hasa? Soma kitabu cha Amosi 8 kuanzia fungu la 11 mpaka 13. Kuna nini hapo kilichojificha?
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Naam. Hebu sikiliza hiyo kitu iliyo hatari. Anasema angalia. Yaani unajua ni sawa anaposema angalia, yaani ni sana anakwambia amka, tazama. Tazama mbele kuna hatari. Si ndio? Tazama mbele kuna nini?
Kuna hatari
Kuna hatari. Anasema angalia, siku zinafanya nini?
zinakuja
Zinakuja ambazo nitaleta njaa katika nini?
katika nchi
Je, Mungu amekusudia ya kwamba awaletee watumishi wake njaa? Je, anaifanya hii kwa makusudi? Sidhani kama ni makusudi, isipokuwa ni kwa sababu tutakuwa tumependa wenyewe. Tutajifunza hii. Imeandikwa pia. Sio kwamba eti ni Mungu anaamua kuileta hiyo njaa. Sio kwa sababu Mungu ameamua, ni kwa sababu kuna sababu yake halisi. Tutajifunza kutoka kwa Sauli. Tutajifunza kutoka kwa nani?
kwa Sauli.
Yes. Je, Sauli ni kweli Mungu alipenda kumletea roho ngumu? Hapana, sivyo. Je, tutajifunza pia kutoka kwa Farao. Je, ni kweli Mungu alitaka kumfanya Farao awe na moyo mgumu? Hapana. Vivyo hivyo na hapa unaona anasema nitaleta njaa katika nini? Katika nchi.
Nchi.
Nayo sio njaa ya kukosa chakula au maji, bali ni kukosa kuyasikia maneno ya nani?
Maneno ya Bwana.
Neno ya Bwana. Endelea.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
Hebu sikiliza hiyo hatari sasa. Yaani kutoka bahari hata
Bahari. Na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu.
Naogopa.
Nao na hao waapao kwa dhambi. 13 mwisho.
Naomba ishie hapa. Sasa unaona hii hatari ambayo inakuja kutukumba, eh? Inakuja kuukumba ulimwengu na wakazi wake, kwamba Mungu ameshatuonya kuna njaa kali ya kukosa kuyasikia maneno ya nani? Maneno ya Bwana.
Ya Bwana
Ina maana hata sisi tuliokaa hapa sasa hivi aka kaneema tuliko nako kakuyasikia maneno ya Bwana, kuna hiyo hatari inakuja ambayo hatutakaa tukalisikiliza hata hili tunalolizungumza sasa. Si kama inaeleweka hiyo, eh? Sasa tazama, Yesu anasema asomaye na afahamu.
na afahamu
Yoeli anatoa habari ya neno ya kwamba watu watatakiwa kusoma na kuelewa, na watatakiwa wayasikilize maneno ya unabii huu. Unabii ni nini? Nimeshasema ni habari ya neno la Mungu inayotujulisha historia ya wakati uliopita kwa ulimwengu, inazungumzia wakati wa sasa na matukio yake na yale yajayo, na mwisho wa wakati. Na mwisho wa nini?
Wa wakati.
Sasa kwenye kitabu cha Mathayo 24 fungu la 15 alisema chukizo la uharibifu. Yesu alirifaa. Alifanya nini? Alirifaa, yani alirejea.
Alirejea
Alirejea unabii wa nani? Alirejea unabii wa Danieli. Alisema chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli.
Danieli.
Chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli.
Daniel.
Aha. Sasa hapa tunarejea, huyu Danieli ni nani? Sasa ningependa kwanza tuweze kujua huyu Danieli ni nani, alitoka wapi, na alizungumza nini kuhusu huo unabii, na alizungumza nini hasa kinachokuja kujia ulimwengu. Kwa maelezo ya haraka nitakuja tutaidisplay vizuri kwenye masomo yanayokuja. Kwa sasa nataka tu kutoa huu utangulizi wa asomae na afahamu ya kwamba Danieli ni miongoni mwa wale waliokuwa wana wa Israeli katika taifa la Yuda waliochukuliwa mateka na taifa amini na ufalme wa Babeli. Jamani, tuko pamoja eh? Wana wa Israeli walichukuliwa mateka baada ya kuwa wamemkataa Mungu na maonyo yake kwa muda mrefu sana, ambao walikuwa wameonywa tangu kipindi cha kina Yeremia, kina Nehemia, akina Ezekieli, akina Isaya. Manabii hawa wengi walitoa maonyo juu ya uangamivu wa Israeli au Yerusalemu kwa wakati ule, lakini wakakataa kuyasikia maonyo. Kilichotokea ni nini? Miongoni mwa watu ambao walichukuliwa mateka alikuwemo Danieli, mtumishi wa Mungu, nabii huyu. Na walipochukuliwa mateka wakapelekwa Babeli, kwenye taifa ambalo lilikuwa halimjui Mungu wa mbinguni. Walikuwa na miungu, sio kwamba hawana, walikuwa na miungu, ila miungu yao ilikuwa haimtambui habari ya uwepo wa Mungu mmoja ambaye ni Mungu mkuu, muumba wa mbingu na bahari na chemchemi za maji. Yaani kwa maana ya kwamba muumbaji wa vitu vyote, yeye aliyemtawala mbinguni na duniani, walikuwa hawamtambui. Wao walikuwa na miungu yao. Kwa hiyo, kwa sababu Israeli waliasi na Mungu alihitaji kuwaonya na kuwakumbusha ya kwamba yuko Mungu anayestahili kupewa heshima Na kuwakumbusha nini hasa wapaswacho kufanya. Ndio maana wakachukuliwa mateka na taifa lao likafanya nini? Likaishia hapo kwa wakati ule, wakawa watumwa wa Babeli. Sasa wakati akiwa Babeli, Danieli aliendelea kudumisha mila na desturi ya kumheshimu Mungu muumbaji. Jamani, tuko pamoja?
Ndio.
Ehe. Kwa ni miongoni mwa wale ambao walimheshimu Mungu, na kupitia yeye Mungu akaamua kumwonyesha historia ya ulimwengu kuanzia wakati ule mpaka Yesu anapofanya nini? Anapokuja kuusimika ufalme wake wa milele na milele. Huyu ndiye nani? Ndiye Danieli. Huyu ndiye nani? Danieli kwa ufupi. Sasa katika vitu alivyovizungumza, alizungumza katika lugha ya kiunabii. Katika lugha ya nini?
Ya kiunabii,
Ya kiunabii. Mungu alipokuwa akinena na watu alitumia mifano. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa akihubiri alitumia mifano vivyo hivyo. Na ndio maana kabla ya kuzungumza habari ya uangamivu wa sayari dunia alitolea mfano wa Yerusalemu yenyewe. Unaona katika, ndio maana nilisema imegawanyika katika vipengele viwili. Amezungumza habari ya uangamivu wa Yerusalemu, lakini akaja akazungumza habari ya uangamivu wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo unaona Yesu anapotoa hili fundisho la wakati wa mwisho, anaanza kuwaeleza wanafunzi kwa hali halisi wanayoiona Yerusalemu. Anawaambia, mnaliangalia lile jiwe, mnaliangalia lile hekalu zuri ndani ya Yerusalemu. Lilikuwa hekalu zuri limejengwa kwa wakati wake, hekalu la kifahari, wakiamini ya kwamba litadumu milele na milele. Lakini Yesu anawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe, litaangamizwa. Na Mungu alipozungumza hiyo, kweli baada ya miaka fulani kupita, ni kweli Yerusalemu ikafanya nini? Ikazingirwa na ikafanya nini? Ikateketezwa na ikaangamia. Wakati ule ule unabii ulipotimia, watu wakarejea, wakakumbuka, aha, maneno haya aliyozungumza Kristo kabla ya kuondoka kwake. Ilikuwa ni ishara ya kuambia dunia hii, yale aliyozungumza kuhusu dunia hii yanakuja kutimia moja baada ya jingine na hata ukamilifu wake. Sasa katika vitu ambavyo vilizungumza, tutatazama vidokezo muhimu ambavyo hivi vinatuelekeza kutuonyesha ishara maalum, na kwamba tunaposoma tuelewe. Tunaposoma tufanye nini? Tuelewe. Ni vitu gani hivi? Jambo la kwanza, amezungumza habari ya maji mengi. Amezungumza habari ya nini?
Ya maji mengi.
Je, tutakapokuwa tukipitia katika mfululizo wa masomo yetu, tukizungumzia habari ya maji mengi au tukizungumzia habari ya bahari au mchanga wa bahari, itakuwa ikimaanisha nini katika mantiki ya kiunabii? Soma kitabu cha Ufunuo 17 fungu la 15 ili tujue, je, bahari au maji mengi au mchanga wa bahari ulikuwa unamaanisha nini? Twende.
17:15. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Na. Sikiliza hiyo. Aha. Ina maana tutakaposoma habari ya bahari au maji mengi katika lugha ya kiunabii, tutakuwa tukimaanisha jamaa yote ya dunia, wanadamu wote unaowajua, makutano mengi, watu wengi, mkusanyiko wa watu. Ina maana duniani kote, duniani watu wote. Ndio maana halisi ya bahari au maji mengi. Jamani, tuko pamoja? Bahari au nini?
Maji mengi
Au maji mengi. Kinyume cha bahari ni nchi kavu. Kinyume cha bahari ni nini?
ni nchi kavu.
Aha, kama bahari ilimaanisha mkusanyiko wa watu wengi, basi utakapozungumzia habari ya nchi kavu utakuwa ukizungumzia mahali ambapo kuna watu wachache Au kuna uwezekano watu hawapo kabisa. Jamani, tuko pamoja eh? Jamani, tuko pamoja. Ina maana katika mfululizo wa masomo yetu ya kiunabii tutakayokuwa tukiyasoma hapa, ukisikia bahari, makutano ya watu, na sio makutano tu ya nini, ni makutano ya nini? Ya watu duniani kote.
Ya watu
Ukisikia habari ya nchi kavu, ina maana ni mahali pa dunia ambapo hakuna watu, au kama wapo ni wachache mno. Kama wapo ni wachache mno.
wachache mno.
Kidokezo kingine ambacho tutakiwa kukijua ni habari ya mnyama. Je, ukisikia Biblia inataja habari ya mnyama, atakuwa akimaanisha nini? Twende kwenye kitabu cha Danieli 7 lile fungu la 23. Anatuambia mnyama ni nani?
Danieli 7:23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Aha. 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 Wow. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukisikia habari ya mnyama katika Biblia haimaanishi mnyama kama ng'ombe au punda au simba au twiga au tembo. Anamaanisha mfalme. Anamaanisha nini? Ufalme. Anamaanisha nini jamani?
Ufalme, ufalme,
Anamaanisha nini? Sasa tofautisha mfalme. Nimesema mwanzoni mfalme. No, ni ufalme. Ni nini?
ufalme, ufalme.
Ni nini? Ufalme. Na unaona anazungumzia habari ya ufalme uliokanyaga dunia yote na kuitiisha, si ndio?
Ndio
Aha, yani tutakuja kujua mbele hapo. Lakini vile vile mwanamke, Biblia imezungumza habari ya nani?
ya mwanamke,
Mwanamke. Je, kwenye kitabu kile cha Ufunuo ulisikia pale unasema habari ya kahaba, si ndio? Kahaba ni nani?
ndio
Kahaba si mwanamke asiyefaa. Katika ulimwengu tu wa kawaida, kahaba ni yule mwanamke ambaye anatumika na wanaume wengi.
wengi.
Yaani yeye hana mume maalum. Yeye mwanamume yeyote anayekuja wakaelewana, twende, si ndio? Aha, kumbe mwanamke anamaanisha nini katika Biblia? Soma kitabu cha Waefeso 5 kuanzia lile fungu la 22 mpaka 25, tutajua mwanamke ni nani Biblia inapozungumza habari ya mwanamke.
Waefeso 5:22 mpaka ngapi?
Mpaka 25. Tunataka kujua tafsiri ya mwanamke.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Aha.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Aha. Oho, sikia hiyo. Ameanza huyu alikuwa ni Paulo, alikuwa akizungumza na Waefeso. Anawaambia ya kwamba enyi wake watiini waume zenu kama
Waume zenu kumtii Bwana Kristo.
kumtii Jamani, tuko pamoja eh? Ehe. Then endelea, anasema nini?
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Mume. Ehe, umesikia hiyo? Mume ni kichwa cha nani?
Cha mkewe.
Cha mke. Alafu anasema kama. Yaani unaona hiyo kama ni kiunganishi cha kufananisha. Kiunganishi cha kufanya nini? Fananisha. Amesema mume ni kichwa cha mke, si ndio? Kama Kristo alivyokuwa kichwa kwa nani?
Ndiyo. Kwa kanisa.
Aha, kumbe turudi sasa. Mume Kristo, si ndio?
Ndiyo.
Mke kanisa.
Kanisa.
Jamani, tunaelewana eh?
Amen.
Aha, kumbe Biblia inapozungumza habari ya mwanamke anaashiria kanisa. Anaashiria nini?
Kanisa.
Kanisa. Endelea.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
Aha. Sikiliza hiyo. Sikia hiyo. Kama vile Kristo amefanya nini?
Lakini kama vile kanisa limtiivyo
Kanisa limtiivyo Kristo.
Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume
Ehe. Wake nao wawatii waume Kanisa linamtii Kristo, mke amtii mume.
zao mume.
Jamani, mnaona huo ufanano eh? Kumbe Biblia inapotaja habari ya mwanamke anazungumzia habari ya kanisa. Kwa katika unabii tutakapokutana na neno mwanamke, moja kwa moja itakuwa ni lugha ya picha inayowakilisha kanisa. Kumbe hapa alipozungumza habari ya kahaba alimaanisha mwanamke mwasi, kanisa lililoasi, kanisa lenye wanaume wengi, kanisa lenye mamungu mengi.
Wengi,
Jamani, tuko pamoja? Hii si kama inaeleweka hiyo eh? Kwa sababu kama Kristo alivyolipenda kanisa au kama kanisa lilivyomtii Kristo, si ndio eh? Sasa unagundua hapa kahaba ana wanaume wengi, sio? Kanisa moja lakini lina mamiungu
mingi.
Inaeleweka hiyo eh? Inaeleweka? Tutakuja kuiona baadaye. Twende. Mchanga wa bahari pia nilikuwa nimeshaizungumzia kidogo kwamba ilimaanisha watu wengi, lakini tutaipata pia. Hii mchanga tuliiona kwenye kitabu cha Ufunuo 17:15, sio eh? Sasa hii pia tunaipata maana nyingine. Hiyo ilikuwa Agano Jipya. Sasa tunapata maana kutoka kwenye Agano la Kale. Maana kwenye Agano la Kale kitabu cha Hosea 1 fungu la 10 inatupa tena maana nyingine ya mchanga wa bahari na maji mengi. Hosea 1 fungu la 10. Jamani, tunasoma.
Hosea 1:10 inasema, tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari,
Sikia hiyo, hesabu ya wana wa Israeli itafanana na nini?
mchanga wa bahari
Kwa nini anasema mchanga wa bahari? Endelea.
usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Hatuwezi kuhesabu, si ndio?
Tena itakuwa badala ya kuambiwa ninyi si watu wangu, wataambiwa ninyi ndio wana wa Mungu aliye hai.
Aha. Kwa unaona anazungumzia habari ya wana wa Mungu, watu wengi, si ndio? Taifa la Israeli lenye watu wengi, idadi yao itakuwa kama mchanga wa bahari usioweza kufanya nini?
Wengi wa bahari kuhesabiwa,
Kuhesabiwa. Je, baharini unaweza ukahesabu maji? Huwezi kuhesabu maji. Chochote kisichoweza kuhesabika ni ishara ya makutano mengi.
mengi
The multitude kwenye Biblia anazungumza kwenye ile kitabu cha Kiingereza, the great multitude. Vivyo hivyo na Kristo atakapokuja kuwakomboa watu wake, anasema kisha nikaona watu wengi waliokusanyika kama mchanga wa nini?
wa bahari
Wa bahari. Tusije tukafikiria baada ya wale watu 144,000 kwamba eti hao peke yao ndio watakaookolewa. We, alikwambia nani? Kristo analo jeshi kubwa, anakuja kuwakomboa maelfu na mamilioni ya watu wasioweza kuhesabika. Kaa na niamini neno hili. Liamini neno hili. Kristo atakuja na atawakomboa watu mamilioni kwa mamilioni. Haijalishi ni wangapi waliomwasi, lakini Kristo analo jeshi kubwa analokuja kulikomboa kutoka katika kila kabila na taifa na lugha na jamaa. Ikiwa sisi hatutakubali kulisikia neno lake na maneno ya unabii huu, kwa hakika atakapokuja anao watu wake. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Kwa tutakapokuwa tukisikiliza kwenye unabii huu na mfululizo wa asomaye na afahamu, ifahamike mchanga wa bahari ni watu wengi.
wengi.
Pembe pia tutaikuta. Hii pembe inamaanisha nini? Soma Danieli 7 fungu la 24. Danieli 7 fungu la 24.
Daniel 7:24. Na habari za zile pembe kumi, na habari za zile pembe kumi katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Na sikia hiyo pembe. Ukisikia pembe aimaanisha wafalme.
Falme
Pembe mfalme, si ndio? Kama pembe zilikuwa 10, manake wafalme 10. Jamani, tuko pamoja? Pembe 10 Wafalme 10. Ikumbukwe mwanzoni tulizungumzia habari ya mnyama, si ndio?
Ndio.
Mnyama kwa kawaida, wanyama kuna wale wanyama ambao wanakuwa na wote wana vichwa, si ndio eh?
Ndio.
Alafu kuna wale ambao wanakuwa wana pembe, sio? Kama ng'ombe, si ndio eh?
Ndio.
Ng'ombe ana pembe, nyati ana pembe, si ndio eh?
Mbuzi
Mbuzi ana pembe. Na zile pembe zinakuwa wapi?
kichwani.
Zinakuwa wapi? Zinakuwa kichwani eh? Mnyama tuliona ni ufalme au utawala, sio? Ufalme au nini? Utawala, sawa?
Tawala.
Sasa kama ni ufalme na ni utawala, je, huyo mnyama si ana kichwa? Kile kichwa ni kitu gani? Pembe tumeshaona, kile kichwa tumeshaona pembe inamaanisha mfalme au kiongozi. Kwa maana nyingine rahisi. Kwa maana nyingine rahisi ni nini? Kiongozi. Tuchukulie mfano kanisa la Nambala. Tuchukulie kanisa la Nambala ndio ufalme labda, si ndio? Katika ufalme wa Nambala kuna wazee wa kanisa, sio?
Ndio.
Hao ni kama pembe au ni kama nini?
Pembe.
Natolea mfano ili muweze kuelewa vizuri, sawa? Sasa kichwa ni kitu gani? Kichwa ni kitu gani? Kwenye kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 3 pia anatupatia sifa za kichwa.
Ufunuo 13.
13. Amini, Ufunuo 13:3.
Ufunuo 13:3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Aha, sikiliza hiyo. Kichwa kwa maana nyingine ni kama kiongozi. Ni kama nini?
Kiongozi.
Kiongozi. Kwa sababu gani? Amesema kilitiwa jeraha la mauti, alafu kikafanya nini? Jeraha lake likafanya nini?
Likapona.
Likapona. Je, kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikapata jeraha tofauti na nafsi ya kibinadamu? Kuna kitu kama hicho? Eh? Au kiumbe hai au kiumbe chochote tofauti na kiumbe hai ambacho kinaweza kikapata jeraha? Kwamba kwa mfano labda let's say chukulia hiyo speaker hapo, sio? Hivi hiyo speaker unaweza ukaipiga ukasema umeipa jeraha?
Hapana.
Hapana. Jeraha kwa kawaida kibaiolojia sasa, si ndio eh?
Ndio.
Jeraha kwa kawaida ukikata sehemu ya kiungo cha mwili wa kiumbe hai chochote lazima kuna mchubuko. Mchubuko utasababisha damu kuvuja, si ndio?
Ndio.
Hilo tunaita ni nini?
Jeraha.
Ina maana umeondoa sehemu au tishu kwa maana nyingine ya kile kiungo, na mwisho wa siku imetengeneza jeraha. Imetengeneza nini?
Jeraha.
Na jeraha hili tunaliona hapa, umauti. Ilipelekea nini?
Umauti.
Umauti, si ndio? Aha, kama ilipelekea umauti, ina maana kichwa kiliwakilisha kiongozi wa utawala fulani ambaye alikufa, si ndio?
Ndio.
Lakini baadaye, baada ya kufa kwake ikaonekana kama anafufuka fufuka hivi, anakuwa hai, kufufuka, kuhuishwa na kuendelea na maisha yake ya zamani kama ilivyokuwa kawaida. Jamani, tuko pamoja eh?
Ndio.
Ina maana utawala huo inafahamika kiongozi wake alikufa, alichukuliwa mateka, akapelekwa gerezani, na anapofika kule gerezani akafa. Alipokufa akatafutwa mrithi wake, akatafutwa mwenye jina lile lile na sifa zake zikaendelea kudumishwa, na dunia yote ikamstaajabia.
Mrithi wake
Na dunia yote ikafanya nini?
ikamstaajabia mnyama.
Kumstaajabia. Maana yake nini? Maana yake ni kama kumsujudu na kumshangaa. Wanamshangaa, ni wa namna gani mtu huyu, ana nguvu ya aina gani mpaka aishi? Na ni kweli hivi kweli katokea wewe leo ndugu yako amefariki. Kuna taarifa moja niliiona wiki iliyopita huko Meru. Kuna familia moja ulitokea ugomvi kidogo alafu yule ndugu yao akafa. Baada ya muda tena wakashangaa yule mtu Anaishi na amefufuka. Wangapi waliona hiyo taarifa? Hamkuiona? Ni kama wiki mbili zimepita tu huko Meru. Kwa wakaanza kumshangaa, wanamstaajabia. Jamani, tuko pamoja eh? Kwa ina maana kichwa ni kiongozi wa utawala. Tutakapokuwa tukipitia mfululizo wa asomaye na afahamu, itatuambia ya kwamba tutakutana na kichwa au kiongozi. Taarifa nyingine ambayo tunaipata hapa, kichwa kwenye kitabu kile cha ni kitabu hicho hicho inazungumzia habari ya sifa halisi za utawala wa Kirumi. Inazungumzia habari za sifa halisi za utawala wa Kirumi.
Wa Kirumi.
Utaona pale kichwa au vichwa saba, anazungumzia vilima saba vilivyozunguka ule mji wa makao makuu ya iliyokuwa Roman Empire. Vilima vingapi?
7.
Saba vimezunguka nini? Makao makuu ya Roman Empire, utawala wa Kirumi. Kuna vilima saba vimezunguka pale. Ni sifa halisi ya kubainisha ya kwamba huyu ndiye, anatutaarifu na kutuambia kwamba huyu ndiye na wala sio mwingine.
Ndiye
Kidokezo kingine ni upanga. Ukisoma kwenye kitabu cha Biblia au unabii tukakutana na upanga, atakuwa akimaanisha nini? Soma kitabu cha Nahum 2. Actually nafikiri watu wataandika kwa sababu ya muda kwamba ilimaanisha vita. Ilimaanisha nini? Inapatikana kwenye kitabu cha Nahum 2 fungu la 13 na Waefeso 6:11 mpaka 17. Pale utagundua neno lolote utakalokutana nalo ambalo liliashiria upanga, iliashiria nini?
upanga
Vita. Vita. Ikumbukwe Yesu anapokuja tulisema haji katika njia rahisi kama tunavyodhani. Alikuja kutangaza vita na upanga utainuka, itatokea machafuko ya hali ya juu na ndipo Yesu atarudi. Kidokezo kingine ni farasi. Farasi pia ni ishara nyingine ya vita, ni ishara nyingine ya nini?
Ya vita.
Na hii tunaipata wapi? Kitabu cha Mithali 21 fungu la 31 na Zaburi 20 fungu la 7. Mithali 21:31 na Zaburi 20 fungu la ngapi? Fungu la 7.
7.
Ukisoma hapo utagundua farasi alikuwa anawakilisha nini? Vita.
Vita.
Aliwakilisha nini?
Vita.
Vita. Kidokezo kingine tutakachokiona katika mfululizo wa maneno haya ya unabii ni joka. Ni nini?
Joka.
Ni nini?
Joka.
Joka. Joka aliashiria nini? Joka anamwakilisha shetani mwenyewe. Anamwakilisha nani?
Shetani.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 lile fungu la 7 mpaka 9, anasema pale mbinguni kulikuwa na vita, si ndio eh? Mikaeli na malaika zake wakapigana na nani? Na joka, si ndio eh?
Na yule joka.
Yule nyoka mkubwa wa zamani pamoja na malaika zake hawakushinda na wakatupwa hata wapi? Hata nchi. Lakini vile vile utaona kwenye kitabu kile cha Mwanzo 3 fungu la 1 hadi 4 pia inamwakilisha shetani. Inamwakilisha nani?
Shetani.
Shetani. Na mwisho kabisa tutamtazama mwana kondoo. Tutakapokuwa tukisoma mfululizo wa asomaye na afahamu, tutaona maandishi yameandikwa nani? Mwana kondoo, si ndio? Sasa huyu naomba tumsome. Mwana kondoo ni nani? Soma kitabu cha Yohana 1 fungu la 29. Huyu mwana kondoo ni nani? Yohana 1 fungu la 29.
Yohana 1:29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Oho. Kwa Yohana anamuona Yesu anafanya nini? Anakuja kwake na anawaambia makutano, wanafunzi wale wa Yohana Mbatizaji, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nani?
Anakuja ya ulimwengu, ya ulimwengu.
Dhambi ya nani? Dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo vile vile tutaipata tafsiri ya Yesu Kristo kama mwana kondoo kutoka kitabu cha Isaya 53 na lile fungu la 7. Na kwa hakika tutabarikiwa mno tutakapokuwa tukipitia mfululizo wa vipindi hivi vya asomaye na afahamu. Ewe ndugu unayetutazama, lakini vile vile washiriki kwa ujumla wa kanisa, Niwakaribishe katika mfululizo wa vipindi hivi vitakavyokuwa na mbaraka mkubwa utakaotutambulisha hasa dakika za mwisho na nini hasa dalili ya kuja kwake, na Mungu atubariki. Tusimame tuombe. Asante Yesu kwa ajili ya wema wako na ulinzi uliotupatia. Kwa hakika umetuwezesha kujifunza maandiko yako matakatifu kupitia mfululizo wa vipindi hivi vya ASOMAYE NA AFAHAMU. Kwa hakika tuwezeshe, Roho wako Mtakatifu atuelekeze kujifunza haya na hatimaye akatusaidie katika safari ya kwenda mbinguni, kwani hivi ndivyo tunavyoamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.